Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza tambi za dengu rahisi sana bila kifaa maalum. Twendeni pamoja. Hapa nina unga wangu wa dengu vikombe viwili, naweka na unga wangu wa mchele kikombe kimoja. Sasa hapa kwenye viungo pia unaweza ukaona viungo vyako unavyopenda zaidi. Hapa nimeweka binzari, naweka chumvi, unaweza ukaweka pilipili, pilipili manga. Mimi ni kwa sababu ya watoto kwa hiyo naweka tu vitu vichache. Hiyo ni baking powder. Kwa ni simple lakini nzuri sana. Haihitaji viungo vingi sana. Basi hapa nitatumia mafuta. Mafuta naweka vijiko vitatu vidogo. Changanya vizuri, jichanganye. Maana ya kuweka mafuta ndani ni kuepusha kuingiliwa mafuta ndani ya unga wetu ambao tukianza kuukaanga. Hiyo ndio kikubwa ambacho huwa tunafanya kuweka mafuta kwa ndani. Yaani unga ukiwa mkavu hivi, hivyo inafanyika kwa maandazi na vitu vingine. Sasa hapa maji natumia kama vikombe nusu, kama ina maana robo tatu. Sasa pia cha kuzingatia ni kwamba maji tunaweka taratibu. Unaanza kuweka hapo katikati, unakoroga, ukiona imeshakuwa uzito mzuri, basi unaongeza tena maji kidogo, unaendelea kuibia unga mwingine pembeni. Hiyo inasaidia sana kuepusha mtu kuzidisha maji na kuweza kujua kiwango cha maji kinachohitajika, kwa sababu kuna mwingine hana vikombe ambavyo navitaja. Kwa hivyo basi ukiweka unga wako kama umeweka nusu kilo unga wako wa dengu, unaweza kuweka nusu ya robo unga wa mchele au nusu, yani unakadiria tu kama hauna vipimo ambavyo nimevitaja hapo. Lakini vizuri hata kwa mapishi ya nyumbani basi vikombe at least uwe navyo. Unaweza ukakosa mzani, basi vikombe muhimu. Basi kama hivyo nilivyowaambia, unaenda unaongeza taratibu, kwa hiyo isikupe homa. Unaenda nayo hivyo taratibu tu. Unaenda unaongeza maji yako, huku unaenda unasogelea unga kwa uchache wake ili uweze usije ukazidisha maji kwenye mchanganyiko wetu, tukashindwa kwenda sawa na ukawa huna unga mwingine wa kukazia. Basi hapo kama unavyoona ugumu wake, basi unapiga piga kidogo. Hapa tutaongeza vimaji kidogo kumalizia, yani tutone tuko tumebakia hivyo. Basi unga wako umeshakaa vizuri. Hapo unaendelea kuupiga piga tu ili uvutane vizuri, yani uwe mzuri zaidi. Unaona unavyozidi kuutengeneza unakuwa mzuri zaidi. Basi hapa mimi naweka, nachukua kifuko changu hiki, naweka huo unga uji wetu wote, yani unga wa mchanganyiko wetu. Naweka kwenye kifuko hichi. Kifuko kinanisaidia kujaza kwenye dumu. Kama una piping bag ni vyema zaidi, itakusaidia. Yenyewe ni rahisi zaidi. Lakini leo tupo kinyumbani zaidi, tutumia vitu ambavyo tunavyo nyumbani. Hapa nimetumia dumu letu hili limeisha tomato sauce, nimelitoboa chini, kaliosha vizuri, nikalipaka mafuta kwa ndani, kaeka mafuta nikazungusha zungusha likakaa fresh. Basi ina maana hiki ndio kifaa chetu ambacho leo tunakitumia kutengenezea tambi zetu. Kwa hivyo basi hakuna sababu ya kusema mimi sina kifaa maalum, siwezi kutengeneza tambi, siwezi kufanyaje. Alafu kuna swali lingine napata sana kwamba inakuwaje unapata mtaji? Nikwambie rafiki, nikwambie ndugu yangu, mtaji unaupata kutokana na wale jamii iliyokuzunguka. Anaweza kawa ndugu yako, anaweza kawa mumeo, anaweza kawa mjomba, anaweza kawa shemeji. Lakini je, watajuaje kama unaweza? Kwa fanya vile vitu ambavyo vinakuzunguka nyumbani kwako kwanza. Kama hivi nilivyopendezwa leo, niseme tusome hivi. Ina maana ukiwatengenezea wakala watajua kwamba uko busy kidogo, sawa?
Kwa hiyo usikubali kukaa tu ukaambia mimi na uwezo wa kupika, lakini hawajawahi kuonja ulivyovipika. Kwa hivyo jaribu mazingira yaliyoko nyumbani kwenu, yaliyoko nyumbani kwako, basi kuonyesha uwezo wako. Jaribu, chukua mbunifu ili maisha yaende. Basi hapa nimeweka kwenye frying pan yangu mafuta tayari yameshachemka. Natumia nguvu kidogo kubonyeza hii chupa ili tuweze kutoa huo uji wetu ndani ya chupa. Tunaweza kukaanga sasa. Hizi vikishaanza kuwa vya brown hivyo, na viacha vinakuwa brown yake nzuri, kisha unatoa vinakuwa tayari vimekuiva. Kama nilivyosema awali, hivi vitu ni vizuri sana, unatengeneza nyumbani, unawapa marafiki, ndio mwanzo wa kuanza kufanya biashara pia. Unapoanza nyumbani kidogo kidogo, watu wanakuwa wanajua kwamba kuna mtu anafanya kitu fulani. Kwa hivyo inasaidia sana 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 kwa kuweza kujipatia kipato pia. Lazima jamii iliyokuzunguka kwanza ikuamini kwamba unaweza kufanya jambo fulani. Japo sio kwamba utegemee ndio wanaweza wakawa wateja, hapana. Lakini kubwa kwanza ukubaliki na watu wajue nini unafanya. Yaani kuwa na passion na jiko, kuwa na mahaba na jiko lako. Pika pika hapa na pale, inasaidia sana we mwenyewe kuwa busy na jiko, kutengeneza mahusiano mazuri na jiko. Jiko pia linataka mahusiano mazuri. Basi hivyo tunazimalizia. Kikopo kipo hivyo, gharama ya dengu sio kubwa, nusu kilo ni kama 2500 ama 2000 kutokana na kampuni ambayo umechukua. Kwa hivyo basi unga wa mchele unaweza ukasaga mwenyewe kwa blender mchele wako kiasi tu, ukapata unga wako ukiwa hivyo mzuri. Basi kama unavyoziona dengu zetu zimekuwa fresh, ziko nzuri sana, ziko so crunchy kama unavyoziona. Yani hizi kama holiday hivi, mwezi wa Ramadhani, watu kukaa tu na kutafuna tafuna, inafurahisha sana na ni vizuri sana. Basi usisahau kulike video yetu, pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Ni muhimu sana kwa sababu utapata updates za video kila ninapotoa video mpya. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.